Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Watan Abdulaziz wa Kipanduka. Karibu sana Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunakusogezea yale yanayojiri kila siku katika kiwango bora kabisa. Mara baada ya kufanyika mkutano mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umekuwa na matokeo chanya na yamezungumzwa mengi sana katika mkutano huo. Miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa ni lile ambalo amezungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again kuhusiana na mzigo upo bwana katika klabu ya Simba, pesa zipo na katika dirisha dogo la usajili watahakikisha anapatikana mchezaji yoyote yule. Basi miongoni mwa wachezaji ambao ametajwa katika spichi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again ni Clatous Chota Chama. Mwenyekiti alisema ya kuwa kama Simba watamhitaji Chama basi atakuja katika dirisha hili la usajili, jambo ambalo limefurahiwa na mashabiki wengi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengi wakafurahi wakapiga makofi, shangwe, nderemo na vifijo vikatawala ukumbini. Lakini yapo ambayo yanazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, yeye ameamua kupost masaa machache yaliyopita siku hii ya Novemba 22 kwa kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiposti picha yake na kuandika kwamba nchi tuisimamishe sasa hivi au baadaye, dada deki. Okay, biashara tushamaliza na hapa Engineer Hersi ndio anashughulikia ATC. Oh, sorry, yani akimaanisha oh, samahani ni ITC. Aliuliza pia Haji Manara, jana mliongopewa nini vile, akimaanisha kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club, akiuliza jana mliongopewa nini vile, we are Yanga the home of champions, sijui nifanye presi au niseme humu humu, halafu wala haturingi. Watu wamefananisha caption hii ya Haji Manara na kile ambacho amekizungumza Salim Abdallah Try Again kwamba alisema Simba Sports Club watamleta Clatous Chota Chama, yani ikiweza, kwa sababu mzigo upo, basi Simba Sports Club wataweza kumleta Clatous Chota Chama. Manara anasema kwamba sijui yani nchi tuisimamishe sasa hivi au baadaye, biashara tushamaliza na hapa Engineer Hersi ndo anashughulikia ITC, kwamba watu wengi wanaunganisha kwamba hii ITC itakuwa ni ya Clatous Chota Chama, na anauliza je, mliongopewa nini vile jana? Watu wanafananisha kauli hii na je kwamba inawezekana Salim Abdallah Try Again aliwadanganya mashabiki wengi. Wana Manara anakazia kwa kusema sijui nifanye press au niseme humu humu, halafu wala haturingi. Kwenye posti hiyo watu wengi sana wamecomment jamani, he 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 he, watu wengi sana akiwemo Mzee Mpile ameandika ha ha ha, unatamba tena, tulia tulia. Watu wengi pia wameweza kucomment katika ukurasa huu wa Haji Manara, wakicomment, wengine wakisema tumekuchoka Manara, wengine wamesema sawa, ila Chama kwa sasa ni mchezaji wa kawaida tu. Wengine wanasema ha ha ha, unatamba, wengine wanacheka. Je, mwanamichezo Chama atatua katika klabu ipi, Yanga au Simba? Umejiandaa vipi kisaikolojia wewe mwana Yanga? Umejiandaa vipi kisaikolojia wewe mwana Simba? Haya yote ambayo yamejiri, yote tuwazungumze hapa. Tuwekee comment katika ukurasa huu wa Mpenja TV wa YouTube kwa kuweza kuandika, je, unatamani Chama atue katika klabu gani? Wengi wanasema Chama sasa hivi ni mchezaji wa kawaida. Je, unaungana nao? Unakubali kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida? Ni kuachie wewe mwanamichezo, mimi tayari nimekusogezea kile ambacho kinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Wafuate Instagram kwa kuandika K4A Security. Lakini pia usisahau kwa follow GF Trucks and Equipment Limited. Hao ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, lakini bila kusahau mitambo mepesi aina ya X CMG. Wafuate Instagram, andika GF Trucks, utawapata uzuri na watakuhudumia vizuri kabisa. Pia usisahau kwa follow Merere Sportswear. Hao ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vya kimichezo, jezi kali ukihitaji wafuate tu Merere Sports. Ukihitaji viatu vikali vya michezo wafuate Merere Sports, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Mimi naitwa Watan Abdulaziz ambaye nimekusogezea mchongo huu kwa sababu michongo yetu si michongo ya kimagomashi wala si michongo ya mchongo. Habari hii imehaririwa na Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine.